Mtazamaji wa WEMU Online TV, unayemwona mbele yako ni mkurugenzi wa taasisi isiyo ya kiserikali ya Girl Guide Organization, mwanaharakati Joyce Andrew. Sasa hivi kumekuwa na wimbi la watoto kutekwa. Unalizungumziaje mkurugenzi?
Ni kweli lipo la watoto kutekwa. Kwa hiyo kinachotakiwa tu ni tahadhari ya wazazi kuhakikisha watoto wao wanawalinda.
Kuna tetesi kwamba kupitia baadhi ya vyanzo vyako umebaini kwamba watoto hawatekwi tu kwenye nyakati za uchaguzi, kwa sababu sasa hivi watu wanasema tunaelekea uchaguzi mwaka huu wa serikali za mitaa, pengine mwakani kuna uchaguzi, basi ndio maana watoto wanatekwa.
Sio kwa sababu watoto wanatekwa uchaguzi, hapana. Sema tu sasa hivi kama unavyojua, yani jamii imebadilika, watu wanajitafutia pesa kwa njia tofauti tofauti. Kwa sababu kama unavyofahamu, mimi pia nina kipindi redioni. Kwa hiyo kama nina kipindi redioni, wakati mwingine huwa nauliza, jamani, nini hasa chanzo? Unaweza kukuta mwingine anakuambia kwamba unajua hata wanaobeti sawa, mtu unaambiwa kwamba mtu anayebeti hawezi kushinda mpaka awe ametoa kafara. Kwa hiyo pia inaweza ikapelekea nao hawa wanaobeti pia wachunguzwe, sawa. Lakini pia hata hawa madereva bodaboda pia na wao wana kafara zao ambao wanatoa ili kwamba wapate abiria. Kwa hiyo cha msingi tu jamii itambue kwamba hivi vitendo sio vizuri. Kwa hiyo elimu inahitajika kwa jamii, hususani bodaboda, mtu yeyote yule, kwa sababu sasa hivi unakuta mpaka watu wazima wanafanyiwa vitendo vya ukatili, wanauliwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba sasa hivi yani jamii imekosa ule utu ule ambao tumepewa na Mwenyezi Mungu, sasa hivi jamii hawana.
Nikiachana na masuala ya watoto, kuna wanawake nao wakiona mwanaume mwenye gari, mwenye jumba lake la kifahari, anaona hapa ndio nimepata mume. Hebu zungumza na hawa wanawake wa aina hii, kwa sababu katika harakati zako nina imani umeshakutana na wanawake ambao wamekutana pengine na mambo mabaya kutokana na kufata majumba, magari ama kitu gani.
Hiyo ipo kwamba kama unavyojua, si wanawake mara nyingi ni wadhaifu, kwamba akishamwona mwanaume labda ana gari au mwanaume ana nyumba nzuri, hajui vile vitu amevipataje, umeona. Kwa hiyo unakuta mwanamke anaweza kujua huyu ndo mwanaume, lakini sio hivyo. Kumbe mwanaume mwingine unakuta ana nia mbaya, umeona. Kwa hiyo wanawake tusibabaikie sana vitu vya wanaume ambaye humjui. Sawa, mfano anakuta mtu tu barabarani au labda umekutana naye Facebook, ana drive, unamwona huyu ni bonge la bwana, ana gari. Mwisho wa siku atakufanyia ukatili, umeona. Kwa hiyo kama unavyoona sasa hivi mtu unaweza kukuta mtu na mpenzi wake, lakini baadaye anakufanyia ukatili kwa sababu hakuwa na mapenzi ya dhati na hujamjua yule mtu kiundani. So inatakiwa mtu unapoingia kwenye mahusiano au kwenye ndoa, ina maana kwamba umjue mwenzako vizuri, sio tu simple simple. Mwisho wa siku mtu anakufanyia ukatili. Leo mtu anaweza akakutaka, kumbe ana nia yake, anajua kabisa nikimtaka yule uko mbele naenda kumteketeza nitoe kafara. Umeona? Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini jamii, tusipende tu vitu vya simple. Umeona? Hamna kitu cha simple. Umeelewa? Kwa hiyo hivyo yani, kama mimi ni mkurugenzi ambaye napambania sana wanawake, napenda sana kuambia kwamba wanawake wenzangu wahakikishe wasipende kudanganywa. Yeah, kwa sababu wanavyodanganywa ndio hivyo vitu vinaenda ndivyo sivyo. The end of the day watu wanaanza kulalamika kwamba wanaume wako hivi, kumbe ni sisi wenyewe wanawake sometimes tunajipeleka.